Thank you.
Asanteni sana, tuwapigieni makofi tafadhali wabunge wenzangu. Langu ni jambo moja tu. Unajua tukifanya sherehe ya miaka 100, hatungekuwa tunafanya hii sherehe kama hatukumbuki pali tulitoka. Nimesikia historia ya AIPCA Church. Na sijui kama ni mimi nilikuwa mchanga sikuwa najua, lakini leo nimepata elimu nzuri sana. Sasa nataka kusema kama hatungejua pali tumetoka, hata hii kushikana hatungefanya leo, kwa sababu hiyo ni kuangalia mbele, si ndio? Sasa tukiangalia nyuma, hata kwa wale sisi tuko na watoto, ile experience yetu ndio inahakikisha watoto wetu zile vitu tumepitia. Kama tunajua elimu ni nzuri, tunahakikisha watoto wetu wasome. Kama tunajua zile vitu mbaya, tunaambia watoto wetu waepuke. Kwa hivyo lazima tuangalie pale tuliotoka ndio tujue mahali tunaenda mbele. Nataka kuambia Mheshimiwa His Excellency the President, kanisa ilikushikilia. Tafadhali wakumbuke request zao zile wamesema leo, wakumbuke tafadhali. Na pia kwa mambo yote mengine ya nchi yetu kuendelea mbele, tukisahau mahali tumetoka, hatutajua mahali tunaenda. Nimesema hayo mambo kwa sababu kulikuwa na debate fulani nilisikia mahali, na nimesema nichukue hiyo opportunity kwa sababu tukisherehekea miaka 100, tukielekea miaka 200, tutakumbuka siku ya leo. Na ile kitu itatupatia motivation ya kufika pale mbele ni kukumbuka mahali tumetoka, si ndio? Na watu wa AIPCA nawakumbusha, kama nchi tulikuwa kwa thunderstorm, tulikuwa tuna sink kama ndege. Napendanga kutumia analogy za ndege sana. Sasa ndege imekuwa stabilized kidogo. Sasa ni wakati wa ndege kupaa juu, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuombea rais na serikali nzima ndio nchi yetu ifike mahali inafaa kufika. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ndaachia, wacha nikaribishe. Nimeambiwa ni baba yangu, lakini mimi ndio mzee wake. Governor wa Nairobi, Johnson Sakaja awasalimie pia. Mungu awabariki sana.